Haya, wale ambao wanasemaga Singida ni tawi la Young Africans, wale ambao wanasema Singida huwa wanaibeba Young Africans kwa kuwa kwamba wakiwa wanacheza mechi na Young Africans huwa wanakuwa kama kuna kauzembe fulani hivi, kuna ka favor fulani hivi wanakafanyaga. Basi siri imefichuka. Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba anasema wakati Simba wanamsajili Aishi Manula, Singida United walishamsajili Manula akitokea Azam FC. Manula alikuja akaniambia tulishakubaliana kila kitu, lakini nimepata ofa kutoka Simba na kwa kuwa Simba inashiriki mashindano ya CAF Champions League, naomba niende Simba. Ingekuwa chuki kama za mashabiki wasiokuwa na wana michezo tungemkatalia, lakini tulimwambia nenda, asante. Kwasi pia ametoka hapa nyumbani kwangu kwenda kusaini Simba Sports Club akiwa tayari ameshasaini Singida akitokea Lipuli. Waziri wa Fedha akizungumza hayo ya kwamba Aishi Manula alishasajiliwa na Singida kabla ya kujiunga na Simba kwa sababu aliomba kwenda kushiriki mashindano ya Champions League, ndipo akamruhusu na akaenda. Lakini pia Asante Kwasi ambaye amewahi kuhudumu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea Lipuli alishasaini mkataba na Singida. Wakati huo huo pia alienda nyumbani kwa Waziri Mwigulu Nchemba akaomba kwenda kusaini Simba na wakamruhusu. Ina maana hapa yalitumika maamuzi ya busara, maamuzi ya kuthamini kile ambacho mchezaji anakihitaji na kumpatia kwa wakati huo. Kwa hiyo Aishi Salum Manula kama Mwigulu Nchemba wakati ule yupo Singida wangeamua kumwekea roho ngumu, basi asingeitumikia Simba Sports Club katika msimu ambao alikwenda kutengeneza maisha yake bora ndani ya Simba Sports Club. Nini maoni yako kuhusu hiki ambacho kimejiri kwa sasa wakati ambao Simba Sports Club wanapitia wakati mgumu kwenye soka la Tanzania?